Yule kijana anavuka. Kile kilichomfanya maji amvute aliingia kwa
Yeye hajavutwa, aliyevutwa ni yule mwingine, yeye akaenda kumfuata.
Pale kona pale.
Mto umebomoa daraja hili. Kwa hiyo nikamwomba naibu waziri, kwa sababu anahusika na mambo ya hifadhi, lakini pia tukawa tumewasiliana na meneja wa TANROADS Bwana Felix kuhakikisha kwamba wana rescue hii hali. Kwa hiyo tumefika angalau kuona uhalisia wa jambo lenyewe, tumeona. Mimi niseme poleni sana. Naamini Bwana Ngaile huko hapa, unaweza ukawaambia wananchi umejipanga vipi kurudishia hii hali ikae vizuri. Karibu.
Asante. Bahati nzuri watu wetu walikuwa wanakagua maeneo mengine na maeneo mengi yameathirika, sio hapa tu. Kwa hiyo tulifika jana hapa tukaangalia, maji yalikuwa ni mengi kidogo, tukaandaa mpango kazi. Kama mnavyoona hapa kuna excavator na nyingine iko njiani inakuja, na matipa yako matatu, tutaongeza mengine. Tutakachofanya hapa, mpango kazi wetu, tutaanza kushusha hili dongo ili magari yanayokuja na moram na mawe yaweze kufika. Tutayapusha maji yanayopita hapa yapite kwenye njia yake halisi kule kwenye daraja, kwa sababu daraja liko zima, halijaharibika. Iliyooshwa ni maungio ya daraja. Tutayapusha maji tuyalazimisha yapite kule, alafu hapa ndio tutaanza kufanya kazi. Na mpango kazi wetu hapa ni mawe na moram. Tutaanza na mawe, tunashindilia, tunajaza moram, tutaunga. Tukishaunga ndio tuna protect vizuri sasa ili tuta la huku. And then mawasiliano tarudi, na huu mpango wa kazi huu tunafikiri kwamba siku 3-4 utakuwa umeshakamilika na mawasiliano tutakuwa tumesharudisha. Poleni sana, tuko pamoja na hatutoki, tuko hapa. Tutafanya kazi usiku na mchana. Lakini tulikuwa tunasubiri maji yapungue, na leo tunaona hali hii maji yanapungua, yanatuwezesha kuanza kazi. Ndio maana tumeshafika na mitambo hiyo hapa. Asanteni sana. Inasemekana mengine yametoka Masai Mara, lakini mengine yametoka Cranes Gate kule, na mito mingine iko mingi, kwa sababu haya maji ndio yaliyosomba na daraja jingine la chuma kule Mto Mara ambalo lilikuwa linatumika zamani. Bahati nzuri ile ni chuma, tutaliloa maji yatakapopungua liko hapo chini, na daraja la linalotumika pale lishakamilika Mto Mara. Mawasiliano yako vizuri pale. Haya ya maji yameenda kuathiri maeneo mengine sehemu mbalimbali. Kuna mengi maeneo yamekwama huko, watu wamekwama, tuna rescue. Lakini hili ndio limekuwa ni tatizo ambalo ni critical, kwa sababu mawasiliano sasa ya kwenda Arusha ni hakuna. Ndio maana hata sisi tunaingia jana tuko hapa, hatuwezi kutoka. Asante. Maana mimi jana nimefika jana nikaanza kuzungumza na wenyeji wa hapa. Mtu ulikuwa unapita kule unanyosha kuja darajani. Lakini kulingana na mabadiliko kule mtu ukaanza kupita unazunguka hivi. Sasa maji yamekuja kwa kasi kulingana na mzunguko huko, yameona weak point ni huko yakapiga. Maji yalikuwa sio ya kawaida. Kwa hiyo ndio maana ameosha ili tuta la huku kwenye upande wa Serengeti kule ni zima. Kwa hiyo tutakachofanya pamoja na kurudisha mawasiliano hapa, tutakata tena pale. Tutakata kurudisha mto pale kama mpango kazi wa muda, ili maji yakija tena yaanze kunyoka kupita hapa. Tutaimarisha daraja ni hapa, hatutaweza kusema kwamba tujenge daraja jingine kufuata maji yalikopita, hapana. Tutakata, tutafanya river training, tutaunga kule, maji yataanza kupita sehemu yake iliyokuwa. Hapo unapoona amesimama ule bwana na mti pale, ule mto ndio ulikuwa unapita pale. Lakini kulingana na tabia ya watu, unakuta wanalima sehemu mara hivi mto una change. Kwa hiyo ndio maana umezunguka umekuja tena kurudi hapa.
Tulie majina yako.
Naitwa Mhandisi Felix Mlima Ngaile, manager TANROADS Mara.
Uhusiano wa daraja hili na kazi zetu za utalii ni mkubwa, kwa sababu pamoja kama barabara ni ya TANROADS, lakini inapita katikati ya Serengeti. Kwa hiyo mtu yoyote anataka kupita Serengeti bila daraja hili hawezi kufika. Lakini jambo jingine ambalo tumeliona ni ongezeko kubwa la mvua, na hata huko ndani vidaraja vingine vidogo vidogo vingi vimeathirika. Hiki ndio kikwazo kikubwa. Kwa hiyo baada ya kupata taarifa kwamba limekatika, lakini watu wetu wa TANROADS wapo, Tumefarijika kuona kwamba wako tayari na mitambo iko tayari na wameahidi ndani ya siku 3 daraja litakuwa limekamilika. Kwa hiyo nimhakikishie tu Mheshimiwa mbunge, nafahamu kwamba kazi itafanyika. Labda jambo moja la msingi ambalo naliona hapa ni kama alivyosema mtaalamu, mito hii mto ni kama umehama kutokana na kazi za binadamu huko juu. Kwa hiyo tupunguze tu uharibifu wa mazingira ili kuzuia. Uzuri wetu ni jambo moja kwamba lango hili la kutokea Serengeti, kwa maana ya wilaya ya Serengeti kuingia kwenye hifadhi ya Serengeti halitumiki sana na watalii kama yalivyo malango mengine.
Kwa blocked huko. Kwa hiyo madhara ni makubwa sana kwa wananchi wa huko. Kwa mfano, hawalimi huko, wanategemea chakula kutoka Mugumu. Manake kama mtu alikuwa hajanunua chakula, manake watu wanashinda njaa huko.